Habarini za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Karibuni StarTimes. Kwa majina naitwa Pendo Omango, ni meneja uhusiano wa StarTimes. Tumewakaribisha leo hapa katika kampeni yetu ya mwisho wa mwaka, msimu wa sikukuu iitwayo Pesa Kidogo Tu. Naomba nimkaribishe kwenu meneja masoko Bwana David Malisa ili aweze kuwataarifu. Karibu.
Asante sana Pendo. Habari za asubuhi waandishi wa habari. Na furaha kubwa kwa mara nyingine tena mbele yenu kuweza kuleta kwenu kampeni yetu mpya. Msimu huu wa sikukuu StarTimes tumeuanza mapema sana. Kama mwenzangu alivyotangulia kusema, kuanzia tarehe 1 Novemba kampeni hii ilianza, ambapo jina lake ni Pesa Kidogo Tu. Ni kweli kwa pesa kidogo tu tumeweza kutoa ofa kabambe, ambayo ofa hii ni ofa ya kuanzia product zetu za visimbuzi, nikimaanisha decoder. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na familia ya StarTimes, huu ndio wakati wao mzuri. Nikimaanisha kwamba ile decoder ya antena bei ya awali ilikuwa inauzwa shilingi 69,000, lakini kwa kupitia pesa kidogo tu kampeni yetu hii ya msimu huu wa sikukuu unaweza kupata dekoda ya antena kwa shilingi 49,000, na hatujaishia hapo, unapewa na kifurushi cha juu mwezi mmoja bure. Unaweza kuangalia ni ofa kubwa sana, kwa sababu kile kifurushi cha juu ni shilingi 20,000 chenyewe. Kwa hiyo ni kama tumekuuzia au unajiunga na familia hii kwa shilingi 29,000 tu, kwa sababu kile kifurushi cha juu ni shilingi 20,000, alafu lakini kwa 49,000 unapata dekoda pamoja na mwezi mmoja kifurushi cha juu bure. Vile vile kwa wale wanaotaka kujiunga na kutumia dekoda ya dish au ile satellite dish ambayo full set nikimaanisha dekoda pamoja na dish lenyewe, full set kwa sasa hivi tunatoa ofa au tutauza kwa ofa ya shilingi 69,000 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata hii ni ofa kubwa, kwa sababu bei ya awali hii dekoda ya dish ilikuwa inauzwa shilingi 99,000. Sasa msimu huu wa sikukuu tutauza kwa shilingi 69,000 na mwezi mmoja kifurushi cha juu bure. Kwa hiyo haya yote unapata kupitia StarTimes pekee, na bado utaendelea kwa pesa hiyo hiyo kidogo tu. Kupitia kampeni yetu unaweza ukalipia kifurushi chako kuendelea kuenjoy maudhui mbalimbali ikiwemo mwendelezo wa Bongo Star Search. Kama kila mmoja wenu waandishi wa habari mnajua kwamba Bongo Star Search inaendelea hivi sasa, na tumeshaweza kuona Jumapili iliyopita episode ya kwanza, unaona, na vile vile kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa mwendelezo unaendelea kwa pesa hiyo hiyo kidogo unaolipia, bado unaendelea kuenjoy tamthilia kama ya Gangaa ambayo inaendelea hivi sasa, imefika kwenye hatua nzuri. Lakini kwa pesa hiyo hiyo kidogo, tukija kwenye upande wa michezo, bado unajua kabisa ndugu waandishi wa habari kwamba kila mwaka tunaleta kitu kipya na kila mwaka tunaongeza kitu kwenye upande wa michezo. Ikumbukwe kwamba tuliweza kuongeza ligi moja kubwa duniani ambayo ni La Liga, ambayo inapatikana kupitia StarTimes kwa lugha ya Kifaransa. Bado kwa pesa hiyo hiyo kidogo unaweza kutazama michuano ya UEFA Nations League ambayo inaendelea wiki hii, kuna mechi kali. Kwa pesa hiyo hiyo tena kidogo unaweza kupata ligi ya UEFA Europa League, ambayo hii UEFA Europa League inapatikana kupitia StarTimes pekee. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa michezo, package imeshiba. Michezo iko mingi na burudani ziko nyingi za michezo. Nikimaanisha kwa pesa kidogo tu ukikompea na ving'amuzi vingine, sisi pesa yetu ni kidogo. Kwa mfano, mtumiaji wa kisimbuzi cha antena analipia kifurushi cha shilingi 20,000, lakini anaweza kuangalia, anaangalia La Liga, Europa, Copa Italia, FA, ukikompea na visimbuzi vingine ambao sisi ndo bei ya chini kuliko wote. Tunaendelea kusema kwamba kwa pesa kidogo Na inamaanisha kweli kwa pesa kidogo tu, shilingi 21,000, kama wewe ni mtumiaji wa kisimbuzi cha dish unaweza kuangalia michezo yote, nikimaanisha zile ligi ambazo nimezitaja hapo awali. Kwa hiyo hii ni kubwa ambayo tunaweza kuongezea kusema kwamba ni kweli tumeleta wakati mwafaka. Kampeni yetu ya msimu wa sikukuu ya pesa kidogo tu imekuja kweli wakati mwafaka, na ikiwa ina maana kamili ya pesa kidogo tu, kwa sababu kweli tumeweza kutoa ofa nzuri ya kila kitu ambao unaweza kukiona kupitia StarTimes kwa pesa kidogo tu. Naomba niishie hapo kwa kile ambacho naweza kusema kwamba msimu huu wa sikukuu pesa kidogo tu unamiliki kisimbuzi cha StarTimes.
Kwa majina naitwa Mrisho Selemani, ni digital supervisor wa StarTimes. Kama alivyotoka kusema bosi wangu hapa, manager masoko, kupitia ofa hii ya pesa kidogo tu, kwa upande wetu sisi, kwa wateja wetu ambao wamesha download tayari, ambao wanatarajia kudownload application yetu ya StarTimes On, tumewaletea ofa kabambe ya kwamba ukiwa na StarTimes On, hapo awali ilikuwa kwamba mtu unaweza ukalink decoder yako na application na ukaangalia popote ulipo, lakini sasa hivi tumeongeza feature moja ambayo kwa decoder moja unaweza ukalinki na simu tatu. Kwa kupitia simu yako ya mkononi, utachoweza kufanya ni kulinki decoder yako. Kwa mfano, najua nyumbani tuna familia, kwa mfano kuna baba labda yeye anapenda kuangalia mpira, kuna mama anapenda kuangalia Bongo Star Search, anapenda kuangalia The ARS, anapenda kuangalia Ganga. Au kuna mtoto pia labda ndio watoto hawaruhusiwi simu, lakini kuna kwa uangalizi maalum dogo labda anapenda kuangalia katuni. Kuna katuni za Kiswahili zimetafsiriwa vizuri tu kupitia Star Kids ambayo katika application yetu. Cha kufanya wenyewe akisha link popote alipo, labda akiwa chumbani, baba akiwa sebuleni au baba akiwa hata kazini. Sasa hivi kuna msimu wa Bongo, msimu unaelekea wa BSS na pia tuna mechi za La Liga. Kwa mtu baba anaweza akaangalia popote alipo kupitia decoder moja, mama akaangalia popote aliko, mtoto akaangalia popote alipo, au mtu yoyote ambao watampa access ya hao watu watatu. Cha kufanya ni kirahisi tu. Ukiingia katika application yako, application ya StarTimes On, unaingia sehemu inaitwa Me. Sehemu inaitwa Me, ukiingia hapo hivi utakutana inakupeleka direct, itakuonyesha jinsi ya kulink, utalink, utaweka namba zako za decoder pale kwa mtu mmoja, na pia mtu mwingine pia anaweza kafanya hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkashare. Kwa hiyo device moja, decoder moja unaweza kutumia watu watatu kupitia simu yako ya mkononi. Na kuna channel ambazo zitakuwa ni za, ataweza kuangalia channel za free, na pia ataweza kuangalia zile content ambazo zipo, ambazo kama kuna content zishapita. Kwa mfano akiingia anaweza kukutana na I Love to Last, tamthilia ya Love to Last anakutana nayo, au na hata vipindi vingine vya Bongo vya BSS vishakupita anaweza aka access kupitia application yake. So hiyo ni pesa, kwa pesa kidogo tu, 3 in 1.